Mohamed Hussein Ali amesalia kiongozi mwenye kutia wengi tumbo joto kila anapotajwa. Utendakazi wake katika idara ya polisi ukipokelewa kwa hisia tofauti na wengi. Tangu kuchipuka kwa ghasia za baada ya uchaguzi, jina lake limesalia katika ndimi za wengi, mchango wake wakati huo ukisalia kupamba ripoti moja baada ya nyingine. Itakumbukwa kuwa kabla ya ghasia kuchipuka, aliahidi Wakenya usalama wa hali ya juu, lakini kinyume na matamshi yake, akadaiwa kutoa amri kwa maafisa wake, amri iliyopelekea vifo vya raia. Ripoti za uchunguzi wa ghasia hizo zikibaini kuwa asilimia kubwa ya maafa yaliyoshuhudiwa yalitekelezwa kupitia mtutu wa bunduki. Lakini alipofika mbele ya tume iliyotwikwa jukumu la kuchunguza ghasia hizo chini ya usimamizi wa Jaji Philip Waki, hakuchelea kutetea maafisa wake.
If similar situations occurred today, I would do exactly what I did. I would not change a thing, my lord, and that is the honest truth.
Tokea wakati huo jina lake limesalia miongoni mwa wanaopaswa kuwajibikia yaliyojiri wakati huo. Itakumbukwa kuwa hii si mara ya kwanza kwa Ali kupokea shutuma kama hizi. Mwaka 2009 akishutumiwa vikali kwa kukandamiza marekebisho katika idara ya polisi. Kupitia ripoti yake, mjumbe maalum wa Umoja wa Mataifa Philip Alston akatakiwa kujiuzulu kutoka wadhifa wake, huku akishutumiwa kwa kushiriki katika mauaji ya kiholela.
Even if someone is a criminal, even if they are a member of a particular sect, to take a random example, does not mean that they lose their human rights.
So judge me by the performance of the police for the duration I've been the Commissioner of Police. Judge me by my own personal integrity. Was he corrupt? If he was, say so. Did he perform his duties well?
Tukipiga hatua chache nyuma, tunabaini kuwa alianza kugonga vichwa vya habari mwaka 2006. Wakati huo idara ya polisi ikituhumiwa kwa kushiriki katika uvamizi wa shirika la Standard Group. Mwaka 2007 idara ya polisi kwa mara nyingine tena ikashutumiwa kwa kutumia nguvu kupita kiasi, mamia vijana wakiaga kupitia zoezi dhidi ya kundi haramu la Mungiki.
Militias, gangs, by whatever name, we shall deal with them like we always have.
Ni kiongozi mwenye umri wa miaka 54 na ambaye alijiunga na jeshi la humu nchini mwaka 1977. Mwaka 2003 akapandishwa cheo na kutwikwa jukumu la brigedia, kisha meja jenerali na baadaye kuteuliwa kamishna wa polisi. Mwaka 2004 akiwa bado brigedia wa jeshi la wanahewa, Rais Mwai Kibaki akamteua kuwa kamishna wa idara ya polisi. Muda si muda, mwaka 2005 akateuliwa kuwa meja jenerali mkuu. Baada ya kuhudumu kwa muda katika idara ya polisi, Septemba 8 mwaka 2009 akahamishwa kutoka kwenye wadhifa wake na kufanywa mkurugenzi mkuu wa shirika la posta nchini, wadhifa ambao anashikilia hadi sasa. Na huku uchunguzi dhidi ya washukiwa wakuu ukiwa tayari umeng'oa nanga rasmi nchini Uholanzi, kutajwa kwake katika orodha ya washukiwa si jambo geni kwa wengi, na kinachosubiriwa sasa ni kuona iwapo atapatikana na hatia. Zubeida Koome, KTN.